Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi mpendwa mtazamaji wa Didas TV. Leo ni siku nzuri sana kwenye mitikasi yetu ya kijamii. Upande wa pili niko na mgeni wangu rasmi, ni kiongozi ambaye anahudumu kwenye jamii yetu hapa Marekani ya diaspora, zaidi sana kwa sisi wa Kongo wanaotokea pale Kongo, na tunajua hali ya usalama sasa hivi inayoendelea pale nyumbani. Kwa hiyo nafanya jitihada ya kuongea na baadhi ya viongozi mbalimbali kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea pale nyumbani, zaidi sana upande wa Goma pale. Yes, kama nilivyosema, leo niko na kiongozi kwa majina yangu naitwa Daz Jona. Kiongozi, karibu sana, na ningehitaji kufahamu hali yako inaendeleaje upande huu.
Mimi safi bana, hali ni nzuri. Tunaishi hapa Marekani, hali zetu ni nzuri, soft tu problem za vita za Kongo ndio zinatuumiza moyoni.
Ndiyo, kutokana na hali inayoendelea pale nyumbani inasikitisha sana. Nimefurahi kupata nafasi ya kuzungumza na wewe kwa niaba ya watazamaji wa Didas TV. Japokuwa unafahamika sana kwenye jamii yetu, lakini ningehitaji ujitambulishe. Wewe ni nani? Ni kiongozi? Yes, wale wasiokufahamu.
Wengi wananijua kwa jina la Wiseman Laurent Amisi Apata Funding wa M ya Mbembe Mbondo, ndio wanasema mkibembe, lakini wengi wananifahamia tu kwa majina yangu hiyo Amisi Apata Laurent Wiseman. Siku hizi nilikuwa nyumbani natumika kama mshauri wa ndani wa Vice Governor wa Sud Kivu ambaye jina yake ni Bwana Maitre Jean-Jacques Elakano Jogoo wa jiji.
Yes, siku ya leo napenda zaidi sana tujikite kutokana na kile kinachoendelea pale Kongo, zaidi sana vita ambavyo vinaendelea kati ya M23 ama M23 na serikali ya Kongo pale. Kulingana na vita vya M23 pale Goma, unadhani mtoto wa Kibembe anaweza akafanya nini kulingana na vile vita vinavyoendelea pale Goma? Kwa sababu inasadikika kama kauli za M23 sasa hivi wameuteka mji wa Goma, lakini nia yao ni kuendelea Bukavu mpaka huko. Mtoto wa Kibembe afanye nini kutokana na vile vita pale?
Sio mtoto wa Kibembe tu, lakini ni taifa lote la Kongo linapaswa kuelewezwa kama kweli hatuna vita vya M23, lakini tuna vita vya uvamizi. Maana yake taifa moja ndogo sana linavamia taifa kubwa.
Okay.
Ndio katika lugha ya Kifaransa wanasema agression. Maana yake kuko taifa la Rwanda linavamia DRC Congo. Sasa wamechukua wa vijana wadogo wadogo, ambapo ni wa vijana wa kutoka mkundi la wale wale Wanyarwanda, ambapo wanaijipanga jina la Wanyamulenge. Sasa wamekaa huku Congo East siku nyingi, kuna watoto wamezaliwa huku ni kweli, lakini sasa lugha yao haikubadilika. Wao wanazungumza Kinyarwanda, lakini wakipenda kusema kama wao ni Wanyamulenge, kila wakati watoto wa East wanawauliza kama nyinyi ni Wanyamulenge, Kinyamulenge ni lugha gani? Hawajibu. Kama nyinyi ni Wanyamulenge, tuonyeshe sasa nchi udongo wa nyinyi wazalendo Wanyamulenge ambapo uko Kongo. Utakuwa ona huko confused. Udongo wa Unyamulenge ni wa Bafuliru, Bavira. Unaona? Sasa wale wenye wanajiita Wanyamulenge ni watu wa Uvira, lakini hao Wanyarwanda walioingilia pale Mulenge wanajitangaza kama ni Wanyamulenge kani, lakini udongo wa Mulenge uko na wenyeji, na ndio maana tunasema kama nchi ya Kongo iko katika vita vya uvamizi, na ndio maana kama mtoto wa Mubembe, kama mtoto wa Mfulero, kama mtoto wa Muvira, kama Mushi, kama Murega, Inabidi waambiliwe ya kwamba vita vyenye vinakuja vilioteka nchi ya Goma ni vita vya wavamizi, ambapo ni Wanyarwanda.
Yeah. Okay.
Hata ukienda kwenye thamani ya vitu vyombo wanaopigana nao utaona kama ile haiko rebellion, ile ni agression. Watu wa kwetu Kongo wataelewa lugha ya Kiswahili, mara nyingi tumeichanga na Kifaransa. Bwana mtangazaji, kama nakuambia agression lugha ya Kifaransa ni uvamizi mkiswahili, lakini kama ukisema uasi, maana yake c'est ça qu'on va appeler la rébellion.
Ndio.
Mais ce qui est à Goma haiko rébellion, ni uvamizi.
Oh yes. Mimi napenda tujikite zaidi pia ni kuangalia upande wa pili. Sasa hivi wavamizi wapo Goma ni no, nani Nord Kivu, ila usalama wa Sud Kivu nao tutazame kwa jicho la tatu, kwa sababu tunaweza tukasema leo wapo Goma, lakini kesho tukasikia wamevamia Bukavu, wamevamia upande wa Sud Kivu. Vice Governor wa Sud Kivu Jean Jacques, kuhusiana na hali ya usalama inayoendelea sasa hivi kule Kongo, ana ushawishi gani kwa rais?
Ushawishi wa bwana Vice Governor kama kiongozi wangu bwana Jean-Jacques Elakano, au niseme Maître Jean-Jacques Elakano, Vice Governor na mbunge wa tarafa la Fizi, ana ushawishi kwa sababu yeye ni pionier, ni kijana ambao amekomea katika pati ya rais, pati yenye iko kwenye utawala leo.
Yeah.
Maana yake ile pati yenye iko kwenye utawala ndio wanaita UDPS, chama cha UDPS ndio kinatawala nchi ya Kongo. Sasa ukiniuliza kama vice governor ana ushawishi gani, napaswa nikwambie kama yeye ni mtu mkamilifu, ambapo katika South Kivu au Sud Kivu au Kivu ya Kusini ni jicho la serikali kufatana na chama yake, ndio chama yenye iko kwenye madaraka leo. Maana yake yeye neno anaweza kusema kwa rais litakuwa haraka kusikilika na rais, kwa sababu ni mwanamemba wake. Unajua kama nchi ya Kongo iliingia amo vyama vingi tu vyenye kushinda hata sijui hesabu inaweza kuwa 100 na zaidi, lakini yeye ule bwana Jean-Jacques Elakano ni umojawapo wa chama cha rais, na leo kama nasema ana ushawishi dayer, nikifata lugha zake wakati alipofika kwao anasema iko na benediction, maana yake anabarikiwa na ngazi za juu. Nikijifunza hiyo neno benediction, maana yake inawezekana katika chumba kile cha ndani kabisa cha UDPS, kama hata kuwa vice president wa UDPS au secretary wa UDPS au mkubwa wa UDPS, rais mwenyewe commandant supreme, kuna mtu mmoja alimsukuma uende kwenu ukahamasishe watu wajue kama kule kunatoka uvamizi. Na nikisema ni uvamizi wa Rwanda kwa Kongo, nitakuwa tena sijajieleza vizuri, lakini nchi inayovamia Kongo ni hii ya Marekani, ambapo niko nasemea hapo, kwa sababu Marekani na nchi za Ulaya ndio zinampatia ule kijana ule mzee Kagame vifaa vya vita.
Okay.
Unaona, sasa mtu akiona kwa macho ya kidogo utaona kama vita vinatoka Rwanda, lakini angalia vifaa Rwanda iko navyo na mali zake za asilimia ya udongo, hawezi nunua vifaa kama hivyo.
Okay.
Sasa moja kwa moja sisi kama wataalamu na watu wenye wanajifunza siasa vizuri vizuri, tunaona kama nyuma ya Kagame au nyuma ya Rwanda kuna mtu, kuna wakubwa, kuna taifa dola kubwa ambapo zinataka kunyonya zile mali za Kongo. Maana yake mimi nikisema kama ni Rwanda inavamia, nitakuwa nadanganisha, nitakuwa nadanganyika, nitakuwa sijasema kweli. Rwanda kwa kweli Kuona jinsi unene wa Rwanda, hesabu ya watu, population na mali, utajiri wa Rwanda, haiwezi kavamie Kongo. Lakini sasa leo Rwanda inaenda inakamata nchi wa Kongo kama vile Goma na kudhibiti.
Mhm.
Watu wanapaswa wajifunze, bwana journalist, tunapaswa tujifunze nyuma ya Rwanda kuna nini. Ukiangalia vizuri utakuya kuona kuko hawa wa dola kubwa wa Marekani, Union Européenne iko nyuma kule kwetu, wenye wanaonekana na vyombo vya kufichika fichika, watu wale wanaita wa M23 au M23 ni wa MONUSCO.
Okay.
Wa MONUSCO ni watu wa Umoja wa Mataifa.
Mhm.
Sasa wao wanaenda mbele, wanazuia watoto wa nchi wasipigane na ule adui, ila adui aje akamate nchi.
Ndio.
Sasa bahati mbaya, adui amefanya mauaji ya kimbari, anaua watu Goma, watoto hivi.
Ndio.
Mji wa Goma unanuka, una harufu mbaya, kwa sababu wameonekana sasa. Rais wa Kongo alisema siku moja, aseme Bwana Kagame, hawa watu natumikisha ni watu wa, alisema neno moja ya Kifaransa akasema wateroriste.
Mhm.
Wateroriste maana yake ni watu wana makauli, wanapigana vita, wanakutanisha mtoto wa miaka 2 wanachinja, wanakutanisha mama mwenye iko mimba wanamtoboa ile mimba, wanabaka ovyo. Maana yake wanatenda vitendo vyenye wewe ukisikia bwana utaona vibaya zaidi. Sasa mataifa mengi yameisha amuka ya kwamba Rwanda pamoja na vibaraka wake wanavamia nchi ya Kongo.
Yeah. Goma sasa hivi ni busheri ya mitumba, ni lugha au ni neno la Kilingala. So kutokana na vita, mauaji yanayoendelea pale Goma, na umetoka kusema hapo kwamba Rwanda wanasapotiwa na nchi Marekani, Ulaya, Umoja wa Kimataifa. Kutokana na vile vita pale, unadhani rais kama mwenye nchi au ndo kichwa cha nchi ataweza vile vita? Je, Wakongomani wafanye nini kutokana na vile vita?
Swali lako ni nzuri tu bwana, ujue kama Kongo ni taifa lina watu, na kama lina watu, wale watu wa Kongo ndio rais akasema, bwana minister wa interior, wa mambo ya ndani, wa defense, mwambie watu ya kwamba nchi yetu inavamiwa, na kama nchi inavamiwa, mimi sina uwezo wa kutetea nchi kama rais, lakini nyinyi raia, nyinyi wenye udongo, nyinyi wazalendo, ninyi wazaliwa wa nchi ya Kongo, mtetee nchi yenu.
Ndio, ndio. Okay.
Na hapo rais wetu bwana Felix Tshisekedi hana lawama.
Mhm.
Mtu akileta lawama kwa Tshisekedi asema bwana nchi inaenda aje? Hapana, amesema kila mtu pale mahali ulipo bwana journalist, ujue kama muasi nani mvamizi anakuja, na kama anakuja ataua mama yako, ataua baba yako, ataua mdogo yako, ataua mtoto wako, atakuua na wewe. Kumbe na wewe ujiandae, ujiami.
Ndio,
Maana yake sasa upiganishe ili uvamizi.
ndio,
Watu wengi wanafanya confusion kwa kusema neno, aseme nchi yetu iko katika vita vya uasi. Sio kweli. Nchi yetu iko katika vita vya uvamizi. Rwanda pamoja na vibaraka wake wanavamia Kongo, na ndio maana mimi wise man nataka kueleza taifa lote la Kongo wasimame, tupiganishe uvamizi, wasimame tugomboe nchi. Tayari Goma imeisha tekwa nyara, na ule mwenye anakuja anaua maelfu ya watu, watoto, wa mama, vijana wanaua. Kuna habari sahihi nilizo nazo, Kagame na kundi lake la wale wa Al-Qaeda, wale wa terroriste, wale wavamizi
ndio.
Ameua watu hesabu bado kujulikana, lakini nchi ya Goma itakuwa inapoteza kwa leo hii hata watu 8,000, 7,000, 5,000, hatujakuwa na hesabu, kwa sababu jinsi wanatega ile nchi usiku, wanaingia wanaua watu, wanabeba Rwanda na magari, wanaenda zikia Rwanda.
Mhm.
Ndio habari za leo.
Okay.
Maana yake utakutanisha leo ulilala na mtu, lakini asubuhi hayupo, amebebewa, ni mke na bwana wote wameenda Rwanda. Auende Rwanda aseme wanaenda ishi, kwa sababu nchi yake amesema ni ndogo sana, na hivi anaenda ua. Sasa Kagame yuko anaua watu kwa sababu gani? Labda journalist na mimi nijiulize hiyo swali au wewe ujiulize, anaua watu kwa sababu gani?
Mhm. Okay. Okay. Ni swali ya kujiuliza, anaua watu kwa nini ya?
Kagame ni mtu anadanganya sana.
Yeah.
Kagame akikwambia jambo ndio kweli ya Kagame, lakini mambo mengi anadanganya.
Mhm. Anaongea ongea vitu vingi.
Kagame vitu vingi anadanganya na anajifanya yeye kuwa mwenye kuvamiwa na yeye ndio anavamia.
Ndio.
Kagame il joue le malin, jinsi wanasema katika lugha ya Français, aseme il joue le malin, anajikamata kama yeye ana busara bwa mingi kabisa, lakini ukimwangalia kwa siku hizi ana umri wa miaka 68, lakini ni umri wa kudanganya. Anadanganya ku umri wa miaka 18. Hacha nikuambie reason tatu au nne za Kagame kuua watu Goma.
Mhm. Ndio.
Kitu cha kwanza kabisa, Kagame ametangaza wazi ataenda kamata wakimbizi kutoka Uingereza waje kukaa nchi yake. Sasa Kagame hana nchi ya kuweka wale wakimbizi alitoa Uingereza, akapewa pesa aseme atachunga wakimbizi waliofanya vibaya Uingereza. Unaona, wale wa no sans papier wote wa kule nchi ya Uingereza walishuka Rwanda.
Mm.
Watu wote dunia inajua, sio mimi mwenyewe. Sasa kwa kupatia watu wale watu fasi, Kagame anaandaa fasi ya wale watu Goma. Ndio maana wale wenye likutaniwa Goma, yeye anawaua ili aingize wale waliotoka Uingereza. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, anadanganya watu ya kwamba kule Kongo kuna taifa la Wanyamurenge, ambapo ukienda katika historia ya Kongo hautaona nani ethnie Banyamurenge kule kwetu Kongo, lakini utaona Bavira, Bafuliru, Banyindu et tant d'autres.
Okay.
Kule kwetu Kongo kuna 450 tribus, ambapo ile 400, 450, ile 451 ile nyiko nasema ya Kinyamurenge haimo référence.
Mhm.
Angalia Voici le Zaïre ya Mobutu, référence angalia État belge yote, angalia mouvrage uende Belgique, utaona hamuna ethnie Banyamurenge. Unaona sasa yeye anafabriquer sasa malignité. Kuna watu wanasema Kinyarwanda, wale watu walizaliwa kule, wao ni Wanyamurenge. Sasa wananyanyaswa. Tuangalie sasa tabia wale Wanyamurenge wananyanyaswa namna gani?
Mhm.
Tuangalie kwanza Bwana Bizima Karaha alikuwa ministre wa Kongo. Bwana Moise Nyarugabo mpaka sasa hivi iko député wa Uvira. Unanisikia bwana?
Yeah.
Tuangalie Azarias Ruberwa, tuangalie Masunzu. Masunzu ni Mnyarwanda, lakini yeye ndio anaangalia province tatu au nne za jeshi. Sasa mtu mwenye anaangalia mpaka kwa ile niveau ataambiliwa ananyanyaswa.
Hapana.
Moi je connais huku kwenye tunaishi États-Unis, mon frère, kuku batu wenye yuko marginalisé le peuple hawa ba native, utabaona mubarabara kama wavilema tu, ni bahati umkutanishe kwenye ofisi, ni bahati. Unaona bwana, watu wanaonyanyaswa na nchi yao, lakini mtu iko ministre, mtu iko bwana Gisaro, Alexis Gisaro anatumika leo, unaona bwana, iko ministre.
Mhm.
Sasa Kagame yuko anasema wananyanyaswa, wananyanyaswa namna gani? Utakuya kuona hapana. Kagame ni commissionnaire ya nchi za Ulaya.
Okay.
Unaona bwana, anakamata madini ya Kongo anabeba anaujisha, Anajenga Rwanda yake comme commissionnaire, anapeleka madini ya coltan Umarekani, inajenga simu za iPhone, yote inatoka Kongo. Lakini ukifika pale Rwanda, ubaulize Rwanda, fasi mwenye mnachimbia coltan ni wapi? Hautaiona.
Yohana.
Lakini ukienda Goma utaona ile fasi ndio kule matière iko inatoka, ile dhahabu inatoka ni Goma, ile matière ya coltan inatoka ni Nord Kivu. Sasa anadanganya yeye, il joue le malin, ni mtu wa kudanganya. Sasa kwa leo Kagame iko na bahati mbaya. Bahati mbaya yake ni nini? Ametuma wale wa Al-Qaeda, ametuma wale wa bwana wa wauaji, les terroristes, na wamefanya kazi hivi.
Yeah.
Nakuambia ndugu yangu journalist, zaidi ya watu 8,000 zimekufa, watoto wa mama na wadada, hata viwete Kagame anaua, kwa sababu ile groupe ya wale wa refugee alienda kamata Uingereza waingizwe pale, unaona, waikae Goma, kwa sababu zile mali za Goma wale wakikuwa wanamchimbia hakuna mtu wa kumstaki, atakuwa sasa anapata mali haraka haraka.
Ndio. Ndio.
Unaona bana, sasa leo amedanganyika. Nafikiria kama mtu wa mawazo, communauté internationale itaona ile mamaiti, itaona kicha anafanya, itaona ile mawazo yake ya kufikiria kama yeye ni mjanja. Unaona, unjanja wa Kagame, nina imani ya kwamba utaisha, lakini kuna labda tutafakari hiki.
Yeah. Okay. Ndio.
Kagame anaua watu juu ya nini? Kagame anaua watu juu ya nini? Kagame walipigana vita vile kule kwao, wakati alipoingia kwenye madaraka na apendi kuiacha, akacollectionner vichwa vyote vya Watusi na Wahutu akaweka musée. Dunia mzima hakuna nchi au country yenye iko na vichwa vya watu, ukienda unaona 5,000 6,000. Ni kwa Kagame, na ile aliiweka kwa sababu utakapofika kwa ile vichwa vya watu uone wewe mzungu utetemeke, uone kama hapa mauaji ilikuwa mengi, lakini katika ile macrâne ya watu, ile vichwa vya watu vyenye aliweka mu musée, muna vya Wahutu, muna vya Wakongomani, muna vya Watusi, vyote ameweka mule. Sasa tuseme Kongo leo, Kongo iko à peu près 8 millions ya watu wameisha uishi miaka yote hii ya vita, kuanzia wakati ya Mutebutsi, kuanzia wakati ya RCD, kuanzia wakati ya Laurent Nkunda, ambapo hivi vyote vitu viko vinaenda vinageuka geuka.
Yeah.
Épisode ya vita Kongo ya Laurent Nkunda, ya Jules Mutebutsi, ya RCD, leo M23, leo Fleuve Congo. Unaona hivi vyote vikundi hivi vinaenda huwa ku Est.
Yeah.
Msimamizi ni nani? Kagame, na nyuma yake dola kubwa wa Marekani, Union Européenne, MONUSCO. Unaona, na ndio maana mimi naomba tu moja kwa moja Wakongomani tuwe macho, tuamuke, tupiganishe uvamizi.
Yeah. Yeah. Yes, ndio M23 walitangaza kwamba wanaenda baada ya Goma wanaenda Bukavu. Lengo ni kufika Kinshasa. Ni usalama wa Bukavu ndio imevamiwa au usalama uko vipi? Kama upande wako na kitu gani cha kusema kuhusiana na hilo?
Bo M23 inasema itafika Bukavu.
Yeah.
Inawezekana wafike Bukavu, lakini tujifunze kidogo.
Yeah.
Wakati walipoingia Goma, ulikuwa taarifa ya kwamba wataingia Goma, watafanya saa 45, Umoja wa Mataifa utazungumza wa bwana watoke.
Watakuwa washawaondoa. Okay.
Unaona? Sasa tuangalie sasa kwa leo, after 45 hours, 45 heures, Umoja wa Mataifa atafanya déclaration wale wa bwana watoke.
Ndio.
Ile 45 heures Haikukuwa ya kusema watoke liku, lakini ilikuwa M23 wafanye mauaji Goma. Ile saa 45 zilipewa M23 afanye mauaji, hapana kutoka.
Okay.
Unanielewa bana?
Ndio.
Sasa wamefanya mauaji na hii 45 zilitoka mdogo kwa wao kuzidi kumaliza Wakongomani, kwa sababu Wakongomani ni wengi. Mpaka leo niko nakwambia waliua labda 7,000 au 8,000, lakini Wakongomani wangali wengi tu kushindia wale walioingia. Lakini Kagame anaandaa vita viende Sud Kivu, anaandaa, alisema wenye Rwanda wengi wamesema tu nous allons prendre les grandes villes Bukavu, Goma na Kalemie, njo trois grandes villes zenye ziko visées. Lakini kwa leo kama watafika Bukavu na kamilisha na wakanusha ya kwamba watafika Bukavu, na wakifika Bukavu itakuwa uzembe wa watoto wa Bukavu, lakini ndani kabisa hawatafika Bukavu, na pale Goma watatoka. Bwana Wiseman unasema watatoka namna gani? Kwanza Guterres ndio wa mkubwa secrétaire des Nations Unies anasema Kagame, vous devez faire le mieux possible, baskari yako barudie kwako.
Ndio. Ndio.
M23 bale batu kama biko M23 yote wenye wanajulikana wanaweza kuwa watu kama 12, lakini wengine wote ni Wanyarwanda, wote ni wanajeshi wa Rwanda.
Wengine wote ni wanajeshi wa Rwanda.
Mu M23 mwiko Bertrand Bisimwa, mwiko ule Willy Ngoma, mwiko sijue Nanga na familia zao.
Ndio.
Basi ndio M23 hiyo. Bertrand Bisimwa, Nanga, wana Willy Ngoma na familia zao. Basi tukiongeza kwa familia zao wa mateka ambapo wanapewa pesa na MONUSCO. Bakikamata mateka wakisema wewe hutakufa, banampatia dola 800 kutoka ku MONUSCO ili anaye awe jeshi. Unasikia bwana, mavideo ipo, tuna vijana wenye huko Goma wako wanatupigia masimu aseme huko bwana, ukipenda kwenda kujeshi la Willy Ngoma utapewa dola 800.
Ndio.
Corruption. Na wenye wanapatia zile pesa sio Willy Ngoma, lakini ni MONUSCO. Unaona bwana, na kweli MONUSCO iko pale kusema ifanye zile pesa ili Goma itombe, lakini mimi nasema watafika tena Bukavu kwa sababu wameshashindwa.
Ndio.
Leo kuko nchi ya Burundi inasema kwamba rais ameshasema, nchi ya Burundi inasema kama kupitia rais, muangalie vita vyenye vinakuja kule. Rais wa Burundi iko na declaration yake, wendi kuifuata utasikia kicha alisema. Mimi sita.
Ndio. Nilifuatilia, alisema aliwafanya Wanyarwanda nini?
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Tunaenda rais wa Burundi anaona kama ni agression. Tunaenda kwa rais wa Ramaphosa wa Republique Sud Afrique.
Afrika ya Kusini.
Yeye ameonyesha mfano ya kwanza kuweka waaskari mundege waende Kongo.
Na amesema anatuma jeshi la South Africa kule Congo, ndio.
Sawa? Asante sana, kumbe mlifuata.
Yeah.
Leo tuko na habari ya kwamba Rais Felix yeye alisema mimi ni mraia wa Kongo, hapa nilipo na mimi nitadefendre hapa. Watoto wa Fizi, watoto wa Uvira, watoto wa Bukavu, watoto wa Goma, Kasika, wapi eh? Mudefendre udongo wenu.
Ndio.
Unasikia? Donc en conclusion, aliambia watu wajidefendre.
Ndio.
Mais niko nasikia watu wamoja wako wanasema katika Kifaransa kenye akioshiwe vizuri, wanasema nous allons soutenir les chefs de l'État. Non, moi Wiseman, je parle, nous ne sommes là pas pour défendre les chefs de l'État ou pour appuyer les chefs de l'État ou pour soutenir les chefs de l'État. Nous sommes là pour défendre notre nation qui est envahie.
Ndio.
Tuko pale kupigana na adui anayekuya kunyang'anya udongo na kuenvahir sisi tuwe wakimbizi inji, yeye aikae pale kwa baba na mama.
Unanisikia vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Nataka kusema, narudilia kwa sababu watakaofuata hii kauli zangu wajue ni kitu gani Est kinapaswa fanyika. Est mzima naita wa vijana wetu watetee udongo wa mababu, watetee nchi yao. Sawa?
Sawa sawa.
Rais naye akiwa Kinshasa kwa namna yake atetee nchi yake. Jean-Jacques Elakano, le vice-gouverneur et député national, ni mtoto wa busara, alienda kwao kwa sababu aseme lugha ya mama ili wale wa ndugu zake wajue kama watu wao ole vitao.
Yeah.
Nilimfuata mkiswahili anasema cette zone, alisema ka nani ka dépêche kama mu français on appelle ça dépêche. Anasema ke watu wa zone ya Fizi vita havipitake hapa kwetu. Sasa na waombeni, ingieni jeshi tupiganishe adui. Voilà, voilà un leader,
Yes.
voilà un leader.
Ndio, ndio.
Anaita watu wote waende wapiganishe kwa sababu udongo wa mababu unanyang'anyiwa.
Yes. Hapo hapo niongezee hapo. Tunasikia kwamba Wanyarwanda ambao wapo Minembwe na Bibokoboko kwamba wapo kwenye hayo makundi ya M23 na kuna kundi inaitwa Red Tabara. Je, watoto wa Fizi wanafikiria nini kuhusu nchi yao ama kuhusu zone yao au kuhusu udongo wao?
Unasema vizuri bwana, mimi ni jani nitakuwa wazi kwa sababu mimi mara nyingi sipendaki kutafuna tafuna ulimi.
Ndio.
La semaine passée, administrateur wa Fizi bwana Sami Badibanga alituma invitation eti batu wa Bibokoboko, batu wa Minembwe, wa Mai Mai, donc le résistant, wazalendo, warad wakutane pale kwa ofisi yake Fizi. Barua ninayo.
Okay.
Nilishtuka bwana, comment un administrateur ataita watu kutoka Minembwe ela ya Makanaki ya nani, kuna kijana mpale pale wanaita nani wa Munyamurenge,
Ah, sina.
Makanika, banamuita Makanika.
Ah, makanika.
Makanika iko pale anaita Bared Tabara.
Ah,
Red Tabara ni baasi wale walitaka kumuua Nkurunziza, ni Watusi.
ndio.
Sasa yeye ule iko nabo. Sasa bale batu administrateur wa Fizi alibaita bakwi basikilizane. Nikashangala kama bwana unaweza ita batu sijue yeye ndio alikuwa anasema ni kitu ya serikali muulize, aseme bakuje basikilizane na mai mai.
Wasikilizane nini yani? Aha.
Sielewe mimi. Sasa hiyo ilipita. Kisha siku tatu kule, kwa habari nilizo nazo, kuka mtu askari moja wa wazalendo akalogota karatasi ya ule Makanika iko anazungumuza na generale mwingine banaita Masunzu Patrick mwenye amepewa mission na rais, wende tetea nchi yenu kama Munyamulenge. Tena iko anasema mwa ile karatasi wanaandika aseme na umwambie mzee Kagame atusaidie pesa, atusaidie na vitu vingine banaita vishimbo. Ile vishimbo mkinyarwanda, ile vishimbo no, mimi siwezi kusema vizuri, lakini ndio mimi najua vishimbo ni word yenye nasema maharagi. Sasa ile maharagi wanasema ni zana za vita, ce sont des balles.
No. Okay.
Sasa wanatraduire Kinyarwanda ili isione kama wanaomba masilaha au le bal ili waseme vishimbo. Si unaona maharagi ni kitu kinakuwaka kingi sana, unaona?
Yeah.
Sasa moja kwa moja Makanika alikuwa anaomba renfort kupitia nani? Kupitia Masunzu, kupitia Kagame. Niliona kale ka dépêche ni kama kakaratasi kadoka na kunjiwa kunjiwa, kama alikaangusha tu, unaona kalikuwa mfukoni kakaanguka.
Yeah.
Sasa bahati mbaya, kwa sababu vita vya Kongo wale wazalendo wanatumika na Mungu. Mmoja akaenda kuirogota, akaanza sema kutangaza mulugha moja yenye mimi simaîtriser, sijue kabisa, akaanza sema Mulingala, ile lugha ya jeshi la kwetu. Unasikia bana?
Ndio, ndio.
Aseme analogota karatasi yenye Masunzu, Kagame na Makanika biko wanasema juu ya maharagi. Bwana journalist, tujiulize kwanza swali. Maharagi itaenda kuliwa kule Masunzu iko Bukavu au itaenda kuliwa kule Kagame iko Kigali au pale Minembwe?
Hapana. Ya, hapana.
Maharagi inakosa abaipande. Sasa c'est une question à se poser.
Ipo.
Tunakuya ona ni terme tu ya vita ndio wanaita mot de passe mu vita, ili maneno yenye wanasema ipitike, wanasema maharagi, lakini masilaha.
Okay, ya, ndio.
Unaona bwana? Sasa mimi najiuliza swali hapo, kwa nini bwana administrator wa zone ya Fizi alijua kama vice gouverneur ataenda kule na labda alikuwa na programu ya tarehe 5 atafika pale Fizi, lakini tarehe 6 naye iko na kikao cha watu kutoka Minembwe.
Kweli kabisa.
Sasa mimi nashangaa, hiyo ni swali ya kujifunza vizuri, kwa sababu ni kujifunza kabisa.
Ndio, ndio. Vita vya pale Kongo vina historia ndefu sana. Akoro ya Remera ndo mwanzo wa vita hii. Kiongozi, una neno gani kuhusiana na mikataba iliyofanyika enzi hizo kwenye akoro ya Remera? Na ndio inasemekana ndo mwanzo na chanzo wa vita hii ambavyo vinaendelea sasa hivi pale Kongo.
Ya les accords de Remera zilikuwa na mapointi mingi tu, lakini tukamate zile pointi tatu za ambapo zilikuwa za maana sana kwa uvamizi unaoingizwa Kongo na Wanyarwanda au na taifa la Wanyarwanda.
Ndio, ndio,
Wakati Mobutu, Rais Mobutu ametawala nchi ya Kongo miaka 32.
ndio.
Mobutu aligonjwa. Kisha Mobutu kugonjwa, huyu nani Emmanuel Cohen, secrétaire d'État wa Nations Unies hapa, akamwambia Mobutu, bwana, acha madaraka kwa watu wengine, usipoacha utatoka madarakani vibaya. Ndio maana nakumbusha Bwana Rais Kagame, kama alivyosema huyu huyu Emmanuel Cohen, alisema ya kwamba Bwana Kagame, ujue mwanga wa jua na mwanga wa mwezi, na ukipanda kwenye kikwao au kwenye maredio na kusema utapigana na Kongo, unajivua urais wako mwenyewe, kwa sababu ule kijana Tshisekedi tayari ameshajiandaa, jeshi lake linamfaa kwa sasa. Hata basi tuingie katika mambo ya Accord de Remera. Accord de Remera, article ya kwanza inasema hivi: mali za nchi ya Kongo za udongo na za nje zote ni za serikali.
Ndio.
Lakini katika nchi ya Marekani mali za udongo na za ndani ya udongo ziko za raia.
Okay.
Ndio maana wanasema we the people, sisi wa raia. Ukienda kwenye constitution ya Marekani utaona muna ile word wanasema, ile sentence wanasema we the people, sisi wa raia. Inataka eleza kwamba mali za nchi hii ni za waraia wa nchi hii, lakini katika Accord de Lemera Banyarwanda baliinfluence baweke ile mali za nchi ya Kongo ziwe za leta.
Ndio.
Ndio maana kwa leo Wa kwanza kutajiri Kongo ni bwana Joseph Kabila Kanambe,
Mhm.
ndio mtu wa kwanza kwa mali Kongo. Yeye pamoja na familia yake alichuma chuma na akawekeza huko na huko. Ukienda Tanzania utaona anawekeza, ukija hapa Marekani anawekeza, ukienda South Africa anawekeza, Kongo anawekeza, kwenu wewe anawekeza. Ukifika pale Kalemi kuna izini wanaita Simalak, ni yake. Maana yake ni tajiri wa matajiri, yeye pamoja na familia yake.
Mhm.
Sasa hii article ya kusema mali za udongo na za nchi ya udongo ni za serikali, ndio alikuwa anakamata hizo mali akaziweka ni zake kama rais miaka 17.
Ni za serikali.
Article ya kwanza hii iliwinisha watu waliotumika nao, yeye mwenyewe na familia yake, lakini sio article nzuri kwa nchi.
Ndio.
Ndio maana wakati Tshisekedi anaposema tubadilishe hii bailo, hii sheria za nchi, hii katiba, ni kweli mimi naitika. Ni ile katiba ni katiba ya Wanyarwanda ilitumikwa huko Zambia, inafatana na hii article 1 ya Accord de Lemera. Accord de Lemera inasema Kongo ina uwezo wa kupana kipande cha nchi yake, kwa sababu Kongo ni kingi, ni nchi kubwa, lakini 50 Etats américains abapende kupana hata particule, lakini wanapenda kukamata ingine.
Mhm.
Ulisikia rais wa nchi anasema hata Kanada hata Panama ilifo ikuwe ya nchi hii. Sasa hiyo accord pale ina contredire logique ya mambo. Nchi haikuwaki na pana partie ya nchi yake, hapana. Na ndio hivyo Kagame anakuja ili akamate ile partie ya Goma iwe yake, sio sahihi.
Ndio.
Mtaalamu mmoja anayejua kabisa akasema kama kutoka kule kwenye Kongo ilitiwa Kongo, Rwanda, Urundi. Inawezekana kama Kongo haina udongo ya Rwanda, lakini ni Rwanda ndio ina udongo wa Kongo.
Mhm.
Rwanda ndio inapaswa inyang'anyiwe partie moja ya udongo ije Kongo, lakini kwa sababu Kagame ana vibaraka wake wanamuweka, kama vile hadithi ya Kiswahili inasema, utafanya miaka 60 hautaona mbwa anapanda kwenye mti, lakini akipandishiwa hivi anaikaa juu.
Ndio.
Ndio vile Kagame kuna wanaompandisha kule, na ndio maana Wakongomani wasione kama ni ile accord de Lemera ndio problème. Problème ni wale waku nyuma ya Kagame wanampatisha kwa ile nchi. Accord ya Lemera iliingiziwa mu constitution à l'article 217 ya constitution ya Congo, utaona déjà accord de Lemera ilishaingia mule. Lakini sasa turudie kidogo, turudie kidogo.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Rwanda ilisema kama ilisaidia mzee Kabila kwa vita ili wamuondoe dikteta Mobutu. Sawa sawa, ni kweli, lakini sasa tangu dikteta Mobutu aende aondolewe na jeshi la Rwanda pamoja na Wakongomani kama vile mzee Laurent Desire Kabila, kufika Kinshasa, mzee Laurent Kabila aliona kama le butin de guerre, mateka wa vita vyote vya Bukavu wakati ya vita ya Mobutu vilienda Rwanda, vya Goma vilienda Rwanda, vya Kisangani vilienda Rwanda, vya Lubumbashi vilienda Rwanda.
Ndio. Ndio.
Bakaanza chimba na madini depuis 96 mpaka leo. Unahesabu kamili wewe ya kujua Rwanda imeisha kamata mali ngapi Mkongo.
Ndio, ndio.
Sasa kama ni kulipa mabutin de guerre kwa sababu walikuwa wa mercenaires, bona wa Zimbabwe, bona wa Angola walisaidia bwana Kabila mzee, lakini hawadai. Hakuna deni Kongo inadaiwa.
Sasa Rwanda anadai nini? Na yeye alipie plus que l'Angola, plus que le Zambie, plus que la Namibie, plus que le Zimbabwe.
Hamna.
Yeye alipie na mpaka hivi anaendelea. Siku moja nilikuwa Bujumbura, nikakutanisha wazungu kutoka huku Uingereza na Ufaransa. Wanasema tunaenda chimba madini Nord Kivu, ujeshi la M23. Bill Gates hivi coltan yote inatumika na vitu yake ya Apple inatoka Congo.
Ndio.
Mimi sijue kama kweli Umoja wa Mataifa ukikaa chini, nchi za SADC zikikaa chini, Umoja wa Afrika ukikaa chini, BRICS ikikaa chini, waseme kweli tunaamua bwana Rwanda ulifanya uvamizi Kongo, rudisha mali za Kongo. Sijue kama wanaweza lipa mali wamesha kamata, kwa sababu hesabu ya siku nyingi kusema Rwanda ilipwe, ukiweka maji kwenye kilauri, kuna wakati kilauri itajaa na maji inaanza mwangika. Maana yake Kongo imeisha rudishia Rwanda kila kitu kenye wanaweza kuomba kwa Kongo, kama waliomsaidia kuondoa Marshal Mobutu. Kongo imeisha porewa, watu wamekufa, lakini Rwanda iriziki. Rwanda iriziki kwa nini? Ndio maana tunasema tu watoto wa Kongo wasimamie nchi yao. Ukiona mtu wa M23 ripoti haraka kwa serikali. Ukiona Munyarwanda ripoti. Wanyarwanda wanajulikana Kongo. Ukiona Munyarwanda utamjua tu, utamtambua tu, hata jinsi anavyotembea, hata jinsi anavyofanana utamtambua tu. Unajua bwana, ukiwa na ubaya wako au kilema chako, watu watatambua journalist jicho yake iko inafanya hivi, maana yake anaharibika jicho.
Ndio.
Sasa Wanyarwanda kwa mauaji, kuua watu, watoto wa mama ni wa kwanza,
Hawana huruma.
wanaua vibaya.
Yeah.
Sasa Goma wameishaua. Sasa hiyo accord de Lemera wenye wako wanaomba, maana yake Wakongomani si wanajua Umoja wa Mataifa si unajua kama Kagame ameisha lipwa, ana vite, ana tena kitu kingine chote anaweza kudai Kongo? Hapana, hakipo. Donc Rwanda c'est mieux barudie baskari bake bote, na ile projet yenye alisema nitaenda kamata watu Uingereza iishe kabisa, haikae navo kule Rwanda. Alilipwa pesa, awalishe zile pesa. Donc les accords de Lemera ne sont pas fondés à ce moment, puisque d'abord Tshisekedi hakuzisigné, parti ya UDPS haikusigné ma accord de Lemera. Ndugu yangu, utakuja kuvala vitu wenye ukusigné?
Hapana.
Ndugu yangu, utakuja kuitika makoro yenye ujue zilianza wapi zikaishia wapi?
Imebaki historia huko.
Ça c'est l'histoire. Donc kusema kama Kagame angali anadai les accords de Lemera ni kitu chenye cha kupenda uvamizi tu na mauaji Kongo, lakini hazina maana, zimeishwa zikwa na yoyote mwenye kwa na référer kwa accord de Lemera haiko kweli, na yoyote mwenye kwa anasema Kongo inanyanyasa watu haiko kweli.
Ah, okay.
Ni wizi wa mali, wizi wa madini, kupenda kupanda watu katika nchi, kuua wamoja, kupanda wengine, sio kweli.
Sawa sawa.
Ingekuwa heri Bwana Kagame anyamaze kabisa, kwa sababu asiponyamaza
Ndio.
vitamfikia kumulango. Asiponyamaza, ndugu yangu, tarehe za leo ni tarehe 3, usishike Kagame akiendelea vile, vita vitamfikia kumulango na atakimbia ile Rwanda.
Ndio. Ndio.
Na ile mauaji anafanya huko nani Goma itakuwa kwake naye.
Goma.
Unasikia bwana?
Ndio, ndio.
Naye atalipishiwa kisasi,
Ndio.
naye atasikia mbaya. Basi kwa ajili ya hiyo, kwa maaccord de Lemera, mimi kweli najua ce sont des accords morts, haziwezi kuwa tena ile maaccord basemi ni kitu kia lazima kwa leo. Uangalie wakati gani walisigner na leo tuko na miaka ngapi? Banyarwanda wameisha iba nini Kongo? Bwana, angalia kitu kimoja, tangu Kongo iwe Kongo haijawahi kuvamia nchi ya watu.
Ndio.
Angalia kitu cha pili, dans tous les pays limitrophes hakuna pays ingine inaisha vamia Kongo, ni Rwanda tu na Uganda. Sasa angalia kitu kingine, utakuyaona huyu bwana Kagame mkichwa yake, tujifunze vizuri, ana miaka 58, lakini tumujifunze kweli ni mtu wa akili timamu, kweli ni kiongozi kizuri. Kwa nini anaweza acha conflict ya Wanyarwanda na Wakongo? Kwa nini mtu mmoja abebe madaraka muda mrefu, miaka 10 na azidi tena kufanya mauaji?
Mambo mengi sana.
Watu waliokufa Goma, damu yao itasamba na Kagame,
Ndio, ndio.
kwa sababu hata Mungu wa mbinguni hapendi mtu wa fikira sawa za Kagame za mauaji, sio vizuri. Na accord ile bana tuziweke kwenye kaburi ikufe na wale watu yuko wanaua, haina maana.
Ndio. Oh yes, kiongozi, nadhani tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kile kinachoendelea pale Goma. Ni kitu cha kusikitisha sana, vita vinavyoendelea na mauaji pale Goma kuhusiana na M23 ni mauaji ya ukatili sana. Ah, yes. Una ujumbe gani wa mwisho kabisa? Una neno gani la kumalizia kabisa upande wako?
Asante bwana mtangazaji. Kwanza kabisa na kushukuru kwa kupata muda wako ili upate kusikia gisi mimi nafikiri kwa ajili ya nchi yetu.
Yeah. Asante sana pia.
Cha kwanza kabisa ni kwamba raia wasimame wafukuze adui.
Okay.
Cha pili, vita sio vya madaraka, vita sio vya waasi, ni vita vya uvamizi.
Ndio.
Kumbe kila mtu ajiandae kwa kupiganisha uvamizi.
Okay.
Cha tatu, mali za Kongo zilizoenda Rwanda ni lazima zirudie kwao.
Ndio.
Jambo la nne ni analyse ya madonnées. Unipate vizuri bwana mtangazaji,
Ndio, ndio.
hapa nitachanga malugha kidogo. Naweza sema Kiingereza, naweza sema Kifaransa na Kiswahili, hata na lugha ya mama,
Ndio, ndio.
kwa sababu kwa kweli lugha zingine sijui vizuri, lakini Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa, hiyo ndio lugha nitasema. Emmanuel Cohen a fait une dépêche stipulant que Kagame va faire l'étude de la lune et du soleil. Sinon, il peut s'effacer lui-même dans la scène politique avec cette guerre d'agression. Puisque Tshisekedi s'est préparé en cache-cache ou en catimini. Et cela prouve que Tshisekedi est en train de s'organiser Pour être un grand leader dans l'Afrique centrale. Hii inasema hapa ni maneno ya Emmanuel Cohen, ni wa hapa Marekani, ambapo yeye anaona maenjeu du moment, anajifunza siasa kabisa ya Central Africa.
Ndio.
Amesema maneno kama hayo.
Ndio.
President Lourenço wa Afrique du Sud ameamua kwa huruma, kwa uchungu wa askari wake 9 walikufa Kongo, wanaua ni Wanyarwanda.
Ndio ya. Sasa hivi wamefika 13
Wamefika 13.
ya askari wa South Africa ambao wamekufa sasa hivi pale Congo kwa niaba ya alivyoandika rais wa South 13.
Wala kwa sasa ameona kama Kagame anataka kwenda mbali, ameamua kauli yake ya kwamba nitasaidia nchi ya Kongo.
Ndio. Ameandika leo kabisa.
SADC imesema ya kwamba itasaidia nchi ya Kongo. Rais wa Burundi amesema kama tuangalie chanjo ya vita, lakini naona dalili ni vita vya Central Africa, itakuwa la guerre regionale,
Vita vya kikanda.
vita vya kikanda. Sasa wataalamu kama sisi tuko tunaona makauli kama haya. Hata niseme kauli ya India. India inasema kupitia ubalozi wao pale Kinshasa, aseme Bwana Tshisekedi ameandaa nchi ya Kongo kwa kujenga viwanda vya masilaha 13 katika nchi ya India. Sasa leo tuko na makaratasi ya ministri wa Kagame, anasema waaskari wake watoke kumaboda waende kalia Kigali, kwa sababu Kigali iko katika heka heka. Yeye yule Kagame amefanya video, aliitiwa na Lourenço wa South Africa, wakakatiana masimu. Kagame yuko anamwambia atapiga na South Africa. Amesema amejiandaa hivyo, amejigamba,
Anajihami yupo vizuri.
amejihami. Lakini sasa kwa kusema yeye atapiga South Africa, ukienda katika kiwango cha wanajeshi wa South Africa, vifaa vya vita vya South Africa, kuko hata nchi za Ulaya haziwezi kuingia,
Ndio.
haziwezi linganishwa na South Africa.
Sasa wamejipanga vizuri.
Sasa tujiulize, kwa nini Kagame anasema vile? Kwa ngambo yangu mimi nitasema ke uzee wa Kagame unakuwa na magonjwa. Mon frère, dire que le Rwanda peut affronter l'Afrique du Sud, non, c'est un tabou. Cela, ça ne peut pas se dire. Lakini inasemekana kwa sababu ni Kagame mwenyewe ndio amesema, yeye mwenyewe. Ce n'est pas tout le Rwanda.
Ndio.
Afrika wenye Rwanda wote wanasema sisi wenye Rwanda tunaweza piga Afrique du Sud. Kwa sababu ameonea Kongo kwa kuweka jeshi lake katika nchi ya Kongo, anajitawala na kusema kama atapiga na South Africa. Analyse inafanya pale ni kwamba South Africa iko katika ile umoja wa biashara wanaita BRICS, BRICS, maana yake Brazil, Russia, India, China, Korea na South Africa. Sasa nchi mbili, South Africa na India, zimeshasema kama katika muungano wa vita hivi wanaenda kuunganisha Kongo. President wa Burundi declaration yake inaonyesha kama atakuwa na rais wa Kongo. Tuangalie ngambo ya Kagame.
Yuko upande wa Kongo.
Ngambo ya Kagame kuna Uganda, kuna Kenya. Tuangalie les forces maintenant. Uganda, tu compare ni analyse. Uganda anaweza pambana na South Africa?
Na sio rahisi.
Sio rahisi. Kenya anaweza pambana na India? And akisema tupigane na Kenya, banaweza kabisa Kenya ikasema nitaaffronter India.
Hapana.
Mbo, twende. Kagame Rwanda hii kweli kweli inaweza kamata Kongo yote? No, petit frère, watu wengi hawana experience.
Hapana.
Kimbia kitu wanaita gouvernement central. En 1964 kulikuwa vita vya rebellion vya Pere Mulele kule kwetu, wakakamata huit province. Vile ya Kinshasa ilibakia na rais, lakini wakati alipata renfort alikuwa nyang'anya ili huit province. Leo Kagame iko Mgoma, ajue kama après 2 jours, 3 jours, une semaine, un mois, Goma itarudia ku Kongo. Sa hii ni maanalyse yangu kwa sababu déjà sione Kongo ile ya kuonewa, naona Kongo ya wazalendo, naona Kongo ya mapuissance inasema wazi na kuandika tutasaidia Kongo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
SADC ni force ingine ilisema itaenda ngambo ya Kongo. Donc Waafrika wanaanza elewa,
Na sasa hivi imetuma wanajeshi Kongo sasa hivi. Kuna wajeshi wa Tanzania, kuna wajeshi, baadhi ya wanajeshi wa South wapo Kongo sasa hivi.
unaona, unaona, hili inaonyesha kama Waafrika tunaanza elewa jinsi mizozo inaenda na jinsi tunapaswa kujikamata.
Yeah.
Traore ni kijana wa 35 ans, lakini il oppose la France, anafukuza Wafaransa wote kwake. Kwa leo
Yeah. Burkina Faso pale.
Burkina Faso na Traore rais wao.
Yeah.
Kwa leo Congo avec ma potentialité yake, mimi wise man nina imani kama nchi ya Congo, ndugu zangu walio Kongo, walio huko Goma, mukae munyumba muombe Mungu, jeshi la serikali litafika pale na mutagombolewa.
Ndio, ndio.
Rwanda iangalie vizuri. Mimi nakamilisha ya kwamba Bukavu haitatombe, lakini Bukavu wakati wa Rwanda wataenda kusema tuendelee kutoka Goma waje kuchukua Bukavu, wajue kama nao watapigwa nyuma kumkia, watapigwa kumkia. Advienne que pourra, nous allons prendre une leçon dans l'avenir. Le futur nous apprendra, itatufundisha. Lakini Kagame ni mwisho wa madaraka yake, kwa sababu hata mimi sitapenda Rwanda raia ikufe juu ya Kagame mtu mmoja. Afadhali Kagame aondolewe kwa madaraka pale pale Kigali, ili tuprotéger wa ndugu zetu wa Nyarwanda wanaweza kufa bila hatia. Wakongomani wengi sio wauaji, lakini anayeuana kule Goma ni Kagame mwenyewe,
Ndio.
ndio anadona injonction, ndio anapana injonction muane, kwa sababu anajua ana watu ataenda peleka pale waliotoka Uingereza. Kwa kumalizia, ndugu yangu, napenda kusema kama vita hivi haviende mbali, wala hapo mbele hakuna miezi 2.
Ndio, ndio.
Wanyarwanda.
Sawa, yeah, ndio nikushukuru sana kiongozi kwa muda wako wa kuja kuongea mambo mengi kuhusiana na kile kinachoendelea pale nyumbani Kongo upande wa Goma kuhusiana na vita vya M23 ama M23 na serikali ya Kongo. Umeongea vitu vingi, umeonyesha wadau wafuatiliaji wa Didas TV mambo mengi sana kuhusiana na kile kinachoendelea pale na nini tutarajie kuhusiana na mwafaka wa mwisho wa vita vile vya M23. Asante sana wewe mtazamaji ambao umetufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu ambacho kiongozi alikuwa anazungumza na wewe mtazamaji wa Didas TV kufahamu mambo usiyoyafahamu kuhusiana na nyumbani. Wewe kama mzalendo Pia bado anahitaji sapoti ya maombi na sapoti ya chochote kile ambacho uko nacho kwa ajili ya kuwaunga mkono zaidi sana, kuunga jeshi la Kongo na wazalendo pia wanahitaji msaada wako. Kuna baadhi ya makundi wanachangia changia chochote kile cha kuwasapoti pale, na wewe ukiweka mkono wako pale itapendeza zaidi. Nilikuwa naongea na kiongozi wangu hapa tena, bila kusahau tumpe heshima yake, mwanzilishi wa Emo ya Mbondo Esengele ya Marekani. Upande wa Marekani, huyu kiongozi huyu yeye ndo alianzisha Emo ya Mbondo hapa Marekani. Inatakiwa apewe heshima yake kwa sababu ni kitu kizuri kinaunganisha jamii ya Wabondo ambao wanapatikana hapa Marekani. Asante kiongozi kwa muda wako, na nishukuru sana, nimheshimu sana sana muda wako. Asante sana.
Ni mimi nashukuru maradufu ndugu yangu.